Wawezeshwe au washirikiane na watu watakaowezesha yeye kupata kipato ambacho kinalingana na kazi anayofanya. Kuna kupunjika, wote tunajua kuna kupunjika kwenye sehemu mbalimbali. Hakuna sehemu ambapo kuna mtu anaweza akasema kuna anahisi anapata kipato kiko sawa, kuanzia producer, kuanzia mwimbaji, kuanzia dancer, kuanzia mwandishi wa nyimbo, kila mtu anaamini kuna sehemu ambayo hapati inavyostahili. Lakini inawezekana mfumo wetu bado haujatengeneza nafasi ya wao kupata, au vinginevyo hata kama mfumo upo tayari, watu hawana taarifa ya namna huo mfumo ulivyokaa. Kwa hiyo hili jambo umuhimu wake mkubwa unatokana na namna ambavyo Mheshimiwa Rais alisema kwamba hebu tulianze upya jambo hili kulizungumza katika mtazamo tofauti. Akiwa kwenye ziara Marekani, alikutana na msanii Diamond New York. Alipokutana naye kule, akawa yeye nia yake ni kuangalia na mconnect vipi bwana ili aweze kurekodi na wasanii wa Marekani. Akakutana na mtu mmoja ambaye anaitwa Ken Lyles, ni manager wa wasanii Trey Songz mmoja wapo akiwa. Wakati anambembeleza kuhusiana na kurekodi, yule akamwambia, mimi nadhani mbona unazungumzia the wrong things? Kwa nini unahisi kwamba Diamond akirekodi na huyu ndio atapata pesa? I don't think you're looking at the right direction. Inawezekana mna soko kubwa. I don't think katika soko lenu mna utilize hata robo ya soko lenu lilivyokuwa na kupata kipato, and you're thinking of going kutafuta masoko nje ya hapo. I think nyie mnachotakiwa kupata na wasanii wenu wanachotakiwa kupata ni elimu ya kutumia soko lenu na kufanikiwa kibiashara. I think you're concentrating too much on the art and you're not concentrating on the business. Sio kama mnanielewa ninachosema. Nadhani tunaweka nguvu zetu kubwa sana kwenye sanaa, hatuweki nguvu kubwa kwenye biashara ya sanaa.
Benki wakanishawishi, wakanambia njoo basi ulipia mishahara kwetu, nikalipa. Mwanangu Isha Mashauzi shahidi kwa hilo, nikawabembeleza kuingia kwenye benki, kuingia kwenye mishahara. Kwa hiyo hizo pia nilifanya, sikupewa mkopo hata shilingi. Nikatishia kuondoka bado, nikasema basi wapewe wasanii angalau milioni 10 10 ambazo zinawezekana kulipwa. Mimi nikawa nisipata 100, lakini wapewa wanamuziki wajisaidie. Bembeleza hizo banks wasanii. Mwisho wa kauli niliambiwa tuna risk kwa wewe msanii without security. Sasa ukiniambia benki zinasaidia, mimi nishazunguka mabenki tena nina makaratasi yao chungu mzima hapa. Nishazungumza na kila aina meneja, mzungu, mchina, muhindi. Kwa hiyo kwenye benki hawatusaidii wanamuziki, si kweli? Yaani nasema si kweli kwa sababu
My name is Robbie Shelton from Atlanta, Georgia, along with a couple other guys on this panel. Today, the area of expertise I'll be speaking about is brand marketing, as well as marketing promotions. I'll touch on touring. We'll also touch on publishing. I think that'll be it for my area of expertise. I'll chime in here and there with Terrence, Chaka, and David as well. I've been in the entertainment industry for about 16 years now. I worked for a label, I worked in management, I worked in radio, and now I work in branding with brands like Coca-Cola, Sprite, and I've also worked in touring.
Good afternoon. My name is David Banner. I'll be coming from the artist perspective, from the producer perspective, and I guess business owner. I'm a Grammy Award-winning producer. I've produced for, oh, thank you. I produced for Lil Wayne. I produced for Chris Brown, Justin Bieber, Maroon 5, Ludacris, just so many people. And I'm happy to be here, and hopefully we can make some things happen. Thank you.
How y'all doing? My name is Chaka Zulu. I will be coming from a number of perspectives, as I've probably held every type of job In the music industry possible. So I've done everything from volunteer in the mailroom, internship, into radio, into programming radio, on-air jock personality, background dancer, DJ for artists, regional street promotions, independent promotions, to running departments of rap labels like Def Jam and Columbia Records, to eventually management, which I built into our own independent label, then partnered with a major label, then translated that into a number of other entities such as restaurateur, owning my own liquor, headphone, electronics deals, consulting, and a number of other things. So for the most part, I'm an entrepreneur that has been able to platform from the music industry and entertainment.
My name is Chris Brown, and I got this hot song, it's called Loyal. My name is Terrence J. I hosted a show called 106 & Park on BET for several years, so I have a background. Y'all watch the show, all right? Yeah, so I've got an opportunity to interview all of these amazing people and work in the music industry for quite some time. Now I host another television show in Hollywood. It's called E! News, and we talk about all the best celebrities across the world. In addition to that, I'm also an actor. I just released a movie called Think Like a Man 2. Yeah, nice. So I'm the mama's boy in Think Like a Man 2, and I have plenty of years in this industry as well. We are so incredibly, incredibly excited to be here. This is my first time on the continent of Africa. The first country I chose to come to was right here in Tanzania. I've had the greatest trip of my life. This has been the best trip of my life, and I can't wait to share any information about the music industry, about acting, about, just artistry, period. Anything that we can possibly share with you, we can't wait to do so. And in return, we can't wait to learn from you guys as well. You guys are at an exciting turning point in your industry, and we can't wait to learn with you guys as well. So we're gonna have fun. We're gonna try to make this as informal as possible. We're gonna let Shaka kind of lead this thing and start from the scratch, and then David will jump in as well with Robbie. But please feel free to think of your questions, ask your questions. We want to be as open book as possible, and we want you guys to have a great time. So thank you so much for sharing this time with us, and let's get right to it.